Utaratibu mzuri upo katika familia pale mtu anapokuwa ameondoka, huwezi kusikia minong'ono, huwezi kusikia manunguniko. Lakini tunasikia migogoro kila siku kwa sababu watu wengi wanaofariki hawajaacha wosia. Ndio unakuta migogoro. Sasa wale ambao ni dhaifu wananyang'anywa zile haki zao, na wale wenye nguvu ndio wanachukua mamlaka yale. Kuna mirathi nyingi, kwa mfano sisi RITA pale pia tunasimamia mirathi, lakini kuna mirathi nyingine tunazosimamia unakuta kabisa mpaka sisi tunapata kuzisimamia, unakuta mali nyingi zimeshapotea. Labda huyo msimamizi aliyekuwa anasimamia anaanza kufuja zile mali, kwa sababu kuna wengine mali hawana, lakini anapoona ndugu yake amefariki, naye anaona kwake ni fursa kwamba aitumie sasa, naye achume kile cha ndugu yake. Kwa hiyo utakuta wale sasa wanufaika, mjane au watoto wanakosa zile nguvu. Na mara nyingi hasa watoto wanapokuwa wadogo na mjane anapokuwa dhaifu, utakuta zile mali anaweza asiziguse hata kidogo.
Ese.
Kwa hiyo wosia ndio unaotoa sasa taswira kwamba bwana, nimeshasema hiki na basi, na ndicho kitakachotekelezwa utakapokuwa upo.
Oh, asante. Kwenye laini hii hapa halo. Halo. Haya, piga tena simu ili uweze kwenda nasi vizuri kwelikweli. Na kama nikiandika wosia sasa, ninatakiwa na ufiche.
Ehe, umeuliza swali zuri sana. Wosia ni siri. Wosia ni siri, na katika siri hii watakaoweza kufahamu hiyo ni labda wewe unayeandika wosia na yule atakayekuandikia, labda na wale mashahidi zako ndio watakaotambua kwamba wosia huu umeuandika.
Aha.
Ehe, lakini sisi huwa tunawapa nguvu zaidi hata mtu anaandika wosia kwamba unajua kwamba kama nilivyosema hatuna muda wa kuishi, kwamba tunajua tunaishi milele. Kwa hiyo wewe unaweza ukaiambia familia yako kwamba bwana, endapo nikawa sipo duniani na wosia wangu nimehifadhi RITA. Sisi tunatunza wosia. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo kwamba mtu yeyote hata baada ya miaka kadhaa ikatokea kwamba tunawapa hata nafasi watu wengine kuuliza, labda amefariki marehemu, hamna uhakika, je, aliandika wosia hakuandika wosia? Mje RITA muulize, bwana, sisi baba yetu fulani bin fulani, hebu tunataka kujua aliacha wosia au hakuacha. Kwa sasa sisi rahisi kuingia kwenye mtandao wetu na tukaangalia tukakwambia bwana, huyu aliacha wosia. Kwa hiyo utaratibu huu na huu ufanyike kwa ajili ya kuja kuchukua wosia. Na umewasaidia watu wengi. Kuna watu wengine ambao wamefariki, pengine hawana ndugu, hawana familia, walikuwa na shida katika kunyang'anya na mali, lakini wosia ambao waliandika RITA, tulipata taarifa, tulikwenda kuwasomea, ulisaidia sana sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunaona jinsi gani kwamba wosia ni suluhisho katika migogoro hii pale ambapo mtu amefariki.
Naweza nikasema bwana, wosia huu, wosia wangu mimi nimewacha kwa mzee fulani, mtaukuta kule. Inawezekana hiyo? Yaani nikampa mtu anihifadhie.
Sasa tunachoangalia alama na kule kuaminika.
Aha.
Kwa sababu unaweza ukampa mtu, huyo mtu unajuaje kwamba anaweza akafanya chochote? Kwa sababu tunaona kuna wosia zingine watu wanazibadilisha. Kwa sababu huwezi ukajua huyo unayemwachia ana mapenzi gani katika familia yako.
Naam, naam.
Wengine wana mahusiano humo ndani, wengine wana vitu vingine. Kwa hiyo utaweza kukuta kwamba akaona mtu wake labda hajapewa chochote, anaweza akafanya mabadiliko yoyote. Kwa hiyo ni vizuri uache sehemu ambayo ni salama, inayoaminika. Kama RITA ni ofisi ya serikali, inaaminika. Kwa hiyo ni rahisi kwa mtu yoyote kuweza kuamini na kufuatilia.
Fikiri tupeleke tu huko RITA. Mwanamisi, naona
Kwanza mna mwamko?
wakuandika.
Ehe.
Lazima uandike mapema.
Mwamko nao. Maana mtu mwingine anakwambia mimi nitaandikaje wosia? Watu wengine wanahisi kwamba ukiandika wosia ni kama vile unajichulia, kitu ambacho sio kweli.
Na hicho nimezungumza na ndugu yangu hapa mapema kwamba hakuna anayeweza kuishi milele. Lazima siku moja utaondoka. Sasa tunatofautiana tunaondoka lini? Na ni kitu ambacho fumbo Mungu ametufumba. Lakini laiti tungejua tunaondoka lini, watu wengi wangeshaandika wosia kwa sababu wanajua wanaondoka kesho.
Na.
Lakini wanasema ninaweza kaandika nikaondoka kesho. Na ni wapi uhalisia? Tuna wosia nyingi tumeshaziandika pale. Lakini zilizochukuliwa hazijafika hata 1% hazijafika.
Ah.
Yaani tumeandika zaidi ya wosia 700 na kitu, lakini zilizochukuliwa hazizidi hata 20.
Oh.
Sasa unaona ni jinsi gani kwamba sio kweli, na tumeanza kuandika wosia tangu mwaka 2008. Kwa hiyo unaona tuna zaidi ya miaka mingapi hapa. Kwa hiyo sio kweli kwamba ukiandika wosia unachukulia, lakini unakuwa umeweka mwanga pale ambapo wewe haupo. Basi watu wanakuwa na uhakika, watu wanaishi kwa amani, wanajua kabisa kwamba baba yetu aliacha wosia na utaratibu ni huu, na ndio salama ya familia yetu pale ambapo hatupo.
Ina maana kwamba mimi naweza nikaandika wosia mbele ya mwenza wangu, yani.
Inawezekana kwa sababu unajua kuna vitu vingine tuko pamoja. Kama umeoa, wewe na mume wako au wewe na mke wako, mnaweza mkaandika wosia pamoja. Yaani mmoja akaandika, kwa niaba, kwa sababu kile vitu mlivyo navyo ni vya kwenu na mnavipanga kwa ajili ya familia yenu.
Kwa mnapanga tu mke.
Hiyo haina shida katika wewe na mwenzi wako kuweza kuandika.
Aha.
Lakini wakati mwingine anaweza simwamini hata mwenzi wake. Kwa hiyo akaamua kuandika mweke, nayo ni sawa, kwa sababu kikubwa ni kwamba unapokiandika unaandikia mali zako pale ambapo haupo.
Aha.
Zigawanywe vipi?
Haya, hata kama mmechuma wote, yani baba na mama, baba anaweza kaandika.
Mlichochuma wote. Unajua kwenye wosia unaeleza nyumba hii tumechuma wote, lakini tumechuma wote kwa maana gani? Unajua kuna wakati mwingine unakuta mtu anasema nyumba hii tumejenga wote, lakini hati iko kwenye jina la nani? Hati iko kwenye jina la mama au hati iko kwenye jina la baba. Pale huyu baba amefariki au huyu mama amefariki, kinachofuata pale usimamizi wa mirathi ni kwamba kinaonekana ameacha nini.
Oh.
Swala la kwamba tulichuma wote hapo halipo. Hati inaonekana ya nani? Ni ya mama. Kwa hiyo ndio mwenye nini? Mwenye mali.
Aha.
Ameandika nini kuhusiana na mali zake? Kwa hiyo hapo ndio kinafuata.
Aha. Kwa kama mmeandika wote basi ndio.
Swala la kwamba tulichuma wote inakuja pale ambapo mmekaa pamoja, mnaishi pamoja au mna ndoa ya pamoja, alafu ndoa imevunjika. Pale ndo mnaanza kusema sasa kitu gani tulichuma wote? Ndio mahakama itaangalia hichi kweli mlichangia, hichi kuchangia, mnagawana. Lakini mtu akishafariki kinachofuata ni usimamizi wa mirathi, na mirathi mali ni ya nani? Kama iko kwenye jina la huyo mwenye jina, ndio basi anayegawa mali yake.
Yaani mimi swali langu hapo rahisi ni kwamba kama mke na mume, alafu si tayari wako mwili mmoja hao, alafu baba akaamua kuandika wosia, mke asijue, akaelekeza mali hizi, alafu akaja akafariki.
Ndio. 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 Ndio.
Ina maana kwamba tutashukulia sasa wosia wa mume kwamba hizi mali alizozigawa ziko sahihi, au ni lazima amshirikishe mke wake kwa sababu ni mke wake?
Swala la kushirikisha sasa ndio unasema inategemeana na jinsi watu wanavyokuishi. Wengine wanakuja wanaandika kabisa wosia, wanaandika wawili, lakini anaandika baba au wanaandika wosia wa pamoja kama kuna mali ambazo wanashare.
Ah.
Kilichopo ni kwamba huyu aliyefariki ndio anayeangaliwa. Ni baba sawa, ana mke sawa, ana watoto sawa.
Baba. Ah.
Je, katika wosia wake amewatajaje? Kwa sababu kuna mtu mwingine anaishi na mke wake, lakini kwake hapo anapoishi ni kama jehanamu.
Aha. Naam.
Hafanye nini? Lakini anaamua kuandika wosia. Hawezi kumwacha katika kumgawia mali kwa sababu ni mke wake.
Ndio.
Mm.
Lakini sio lazima ampe. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kaona kabisa katika familia yangu hii nikimpa mama hii nyumba siku mbili kauza, kwa sababu si anamjua mke wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anaona kabisa kwamba hapa bora nimpe mtoto wangu huyu mdogo.
Mm.
Huyu ana akili ya kuweza kuwasaidia wenzake.
Ndio.
Ah.
Kwa hiyo utakuta sasa unapogawa, mama utampa cha kwake, lakini kile kikubwa unampa mtu ambaye unajua huyu anaweza kawasaidia na nani?
Mm.
Na ndugu zake.
Ndugu zake. Aha. Ah, leo tumepata funguo nyingine hiyo. Kwenye laini hii hapa leo. Pole sana, tuandike wosia.
Yeah, ziko message hapa ambazo zimetumwa.
Karibu, karibu. Naam.
Anasema asante, nimemwelewa sana kwa ufafanuzi ambao anautoa hapo na nimepata pia hamasa, nitafanya hivyo na wala sitaogopa chochote.
Karibu sana.
Abeli Musa kutoka Mlimani, habari za asubuhi wakulima wote. Anazungumzia wakulima. Anasema kuandika wosia inapunguza migogoro ya familia.
Yeah, ni kweli.
Mimi nashauri kuandaliwe mahakama maalum ya kushughulikia kesi zote za mirathi pekee tu. Nina imani wenye tamaa za kuvamia mali za watu wataacha. Isaya Sambo kutoka Dodoma 97.3 ameweza kuandika hivyo. Anasema vipi kama utaandika mirathi kwa mtoto labda wa kwanza na mtoto huyo akatangulia kabla yako wewe, nini hasa ambacho utakiwa ukifanye?
Kilichopo ni kwamba ndio lazima uje ubadilishe wosia, kwa sababu unapoandika wosia unaishi mpaka pale ambapo wewe utakuwa haupo duniani ndipo uanze kufanya kazi. Kwa hiyo kama umemwandika mwanao kwamba awe nini arithi kitu fulani, lakini katokea akatangulia mbele za haki, basi unakuja kurekebisha. Kwa hiyo wosia unaweza kurekebishwa mara kwa mara, kwa sababu mali zinaweza zikawepo, zikaongezeka, zikapungua. Kwa hiyo zinapoongezeka au kupungua, unapaswa kuja kufanya nini? Kufanya mabadiliko au marekebisho ya ule wosia.
Huyu hapa anauliza, anasema kwamba na wosia lazima uandike mtu ukiwa na mali tu. Kwa mfano yeye ana watoto 6, ana nyumba moja tu, basi ndio kitu anachomiliki.
Hiyo nyumba tayari hiyo, akiondoka hiyo nyumba wataipigania wengi. Kwa hiyo lazima atoe utaratibu katika wosia kwamba hii nyumba ni ile. Sio unajua mali ni nini? Hata simu yako unaweza kuwa una simu moja tu, lakini hiyo simu hujui kuna watu wanaiangalia vipi katika familia yako. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba wosia ni chochote ambacho unaweza ukajua kwamba nikiondoka hichi kitu lazima nikitolee ufafanuzi au utaratibu iweze kuondoa nini mgogoro hapo wewe hapa haupo.
Ameteuliwa msimamizi wa mirathi, ina maana yeye ndo anatupangia matumizi na namna ambavyo tunaweza tukazitumia hizo mali.
Msimamizi wa mirathi ni kutekeleza ulichokisema uliyeandika wosia. Yaani kazi ya ni kwamba wewe wosia unakuwa umesema mali zangu ni hizi, zigawanywe kwa fulani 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 fulani.
Oh.
Atakayesimamia ni fulani. Huyu msimamizi wa mirathi kazi yake yeye ni anathibitishwa mahakamani kutekeleza hicho ulichokiandika sasa. Hiyo ndio kazi yake.
Maana akishagawa tu basi kama
Akishagawa kama jinsi ulivyoelekeza kwenye wosia, basi anafunga mirathi inafungwa mahakamani.
Oho. Asante, nikupe nafasi ya kuzungumza sasa na Mtanzania na mtazamaji kwa sasa Jumwaimwae kwa dakika hizi mbili. Karibu. Naam.
Asante, napenda kuwaambia wasikilizaji na watazamaji mahali popote kwamba sisi kama wanadamu tunaishi, lakini mwisho wetu hatuujui ni lini.
Naam.
Na tumehangaika kwa muda mrefu, kuhangaika usiku na mchana, kuchuma kile ambacho tunadhani kiwe faida kwetu na kwa familia zetu.
Naam.
Inakuwaje pale ambapo haupo alafu watu wanakitawanya? Kuna watu wakipata mali matumizi yao yanakuwa ni tofauti. Kwa hiyo unakuwa na malengo umeyaweka katika familia yako. Unapenda familia yako, watoto wako wasome mpaka mwisho, unapenda familia yako iishi maisha mazuri. Pale unakuwa umeondoka, ndani ya muda mfupi wanapoteza yale malengo uliyokuwa nayo. Hakuna kitu kitakachoweza kuwasaidia mtu awaye yote ni kuandika wosia. Kwa sababu wosia utatoa mwanga, utatoa mwongozo pale ambapo we haupo duniani. Utaratibu gani ufanyike katika kuwatunza watoto wako, kutunza familia yako, kuziendeleza mali zako. Kwa sababu kuna wakati mwingine mtu anaweza ukawapa mali leo, kesho wameuza. Alafu mwisho wa siku watoto wanarandaranda, wanakuwa wanakosa hata mahali pa kufikia. Kwa hiyo kuna watu wengine wakiandika wosia, anaandika kabisa kwamba bwana, nataka nyumba zangu zisiuzwe, ziwe kama ni mahali ambapo watu wataendelea kujinufaisha pale kwa wale familia yako. Kwa hiyo jambo la msingi na la muhimu, wosia ndio unaweza kutoa mwongozo pale ambapo wewe haupo.
Oh.
Sasa kuna japo tumemaliza muda wetu na ulikuwa unamalizia au ulishawahi kulizungumza mwanzo kabla mimi sijaingia, ila kwa faida yangu na mtu ambaye kwa sasa ndo anajiunga na sisi.
Sawa, sawa. Naam.
Ndio.
Baba ameacha wosia watoto wake wadogo sana, akamuona labda kaka yake labda yupo katika hali ambayo si nzuri, akaona labda anaweza akatangulia, akamuona kaka yake anaweza labda akaangalia mali zake na kuangalia watoto wake wote vizuri tu, akaamua kumwandika yeye ndio msimamizi wa zile mali, akiamini kwamba watoto wake watakuwa katika mikono salama.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Akafariki. Lakini kile ambacho alikuwa akikitegemea sicho, labda yule babu mkubwa ama baba mdogo anaangalia maisha yake kupitia zile mali za kaka yake, labda anafuja pasipo kufanya yale ambayo mwenye mali aliyaacha.
Ndio.
Nini ambacho watu familia wanatakiwa wakifanye?
Familia, kwa sababu wosia utakuwa umesomwa mbele ya watu na watu wengi watakuwa wamesikia. Kwa hiyo watu wanakuwa ndio waangalizi wa kuona, je, huyu msimamizi wa mirathi anatekeleza kile kilichopo kwenye wosia? Wakiona kuna mapungufu wanapeleka hoja mahakamani kwamba huyu hatekelezi. Kwa hiyo sasa mahakama inaweza kaamua vinginevyo. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kwamba unapopewa usimamizi wa mirathi unatakiwa utekeleze kile ambacho kilichopo katika nini, katika kama kilivyoandikwa kwenye wosia. Kuto kufanya hivyo ni makosa na mahakama inaweza kukuhukumu.
Okay, sawa sawa.
Haya, tumepata elimu vizuri, tunashukuru sana Joseph Mwakatobe. Tutazidi kushirikiana na nyinyi Rita kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu hii kwa jamii.
Naam. Tunashukuru sana, nashukuru sana.
Na sisi hatuna la ziada hapa, na tuliweza kuzungumzia masuala haya ya wosia na tulikuwa naye afisa usajili kutoka Rita Joseph Mwakatobe. Na sina shaka leo hii umepata funguo nyingine ya ufahamu katika maisha yako. Ndio mada mezani Morning Jam. Kesho pia ni siku naitwa Constantine Meko Mihambo, mwenzangu akiwa ni Mwanahamisi Kajembe.
Toza na système ya lifelo. Vedi moto ekopela me tozozika te. Wake up, ebende kutu ya pete. Soki solo yo poni okende, yotika ngai ata promesse te, ebaka beti obomi ngai, naza wana sina we na ngai deja. Ah. Bakobondelaka moninga ye soki azinga misusi na mawa, boni okomi oleka sans que obwaka ata liso epanga zowa ye tout seul.
Catch CapChat and interact Talk show on various trending issues live on our social media platforms, on YouTube, Capital TV, on Facebook, Capital Television Tanzania, on Sunday at 9:15 p.m. Don't forget to subscribe and turn on the notification.
You can watch Capital News live on our social media accounts, YouTube, Capital TV, and Facebook, Capital Television Tanzania, from Monday to Friday at 9:30 p.m. Don't forget to subscribe and put notification on.
Watch Business Edition as we talk to business leaders and experts in sectors that are transforming Tanzania's economy.
We believe that the driver is the customer.
To change the mindset of traditional HR to the digitalization.
Make sure that everybody can get some access to financial services.
And once we understand the vision of our leaders, we then need to be behind them and help them in achieving that vision.
Business have involved mercantile operations, trade guilds, or shared agricultural production, infrastructure, construction, financial sectors, tourism, and mining. Business Edition on Friday at 8:15 p.m.
So-called personal robots, or robots designed to assist in our daily lives, have been developing in great strides. Apart from humanoids like Pepper or Asimo, we also have robots that look like animals. Could they make the better pets? Could they even replace cats and dogs as our loyal companions? I asked Hiroshi Ishiguro, one of the world's most renowned roboticists.
Of course, I think we're going to keep real pets, but not so bad to have robot pets, especially for the elderly. The elderly, sometimes they cannot take care of the animal pets. Robot doesn't eat and doesn't right do the bad things, right? That's much easier for the elderly.
A robot that keeps lonely seniors company. In Japan, they take this concept very seriously and have been practicing it for years. I experienced it myself on the streets of Tokyo.
I have a robot at home, an Aibo. His name is Sony. He's like a family member.
Seems perfectly normal. Today, pet robots have become quite versatile. One of the latest additions to the market is this little guy. The so-called Lovot was developed by Kaname Hayashi. He is a leading figure in the field of emotional robotics and also the inventor of Pepper. But unlike Pepper, Lovot doesn't use language at all. It communicates with adorable little squeaks. I must admit, it really tugged at my heartstrings.
It's equipped with cameras for facial recognition, so-called SLAM technology for spatial orientation, and over 50 contact sensors. Lovot's creators say that it's an autonomous robot. Its response patterns are determined by deep learning and other machine learning algorithms. The goal was to stimulate the most authentic behavior possible, so that the Lovot and its owner could create a unique emotional bond.
認知科 学 という のは、脳の働きを解析しながら、人間がどうや って考える のか を 研究している学問ですけれども、そういったものと、あと はペッ トと人間 の関係を研究しているような学問ですね。
First of all, you have to study the brain. How do humans think, and how do they use their brains? Another field to study is the relationship between pets and humans. It's a subsection of ethology.
動物行動学の一部ですけれども、そういったも のを 重ね合わせると、ラボットの作る べ きものが何な の かというのがちょっと見えてきたというところですね。
So we studied these two fields. And together, they tell you a bit about what Lovot is all about.
The Lovot took 4 years to develop. It cost around 45 million euros. When asked about data security, Kaname Hayashi emphasized that all the data collected is not stored in a cloud, but in the robot itself. But it does require regular software updates and backups.
情 報をたくさん持 って いるけど、信 頼感がなけれ ば情報を 取られる。
There are many robots out there that have a lot of information stored, but people don't actually trust them.
信頼感があれば自分をよく分かってくれる人になる。今こういうロボットが多い 中で、信頼感のあ るロボットを作っていきたいというのが僕らの願いです。
My goal is to create a trustworthy robot.
Storing data locally rather than on a cloud server sounds like a safe solution. Especially considering that Lovot needs lots of personal data to function well. It films my home, scans my face, and knows exactly when I come and go. That's delicate information I wouldn't want falling into the wrong hands. I was truly surprised at how lifelike the Lovot seemed, and it really was able to stir true emotions. High-end social bots like Lovot are produced almost exclusively in Japan. One reason is that Japan is known for being crazy about tech.
Pet robots have a long tradition in Japan. It was there that the plastic egg Tamagotchi was invented. Over 80 million virtual chiclets have been sold worldwide since the mid-90s. The RoboPup Aibo by Sony has also become a popular favorite. The name Aibo stands for Artificial Intelligence Robot. In the mid-2000s, production came to a temporary halt as the company underwent restructuring.
Had Sony anticipated the outrage this would spark in Japan, it might have reconsidered. To the 150,000 Aibos that had been sold by then, withdrawing support was like a death sentence, one their proud owners wouldn't stand for. To this day, you can find Aibo dogs that repair old models. How can a computer get so much love? Even scientists are scratching their heads. Tests with children and adolescents show 60% attribute emotions to the robot dog and enjoyed giving it orders just as much as a live animal. The newest Aibo generation has been on the market since 2018. They're very popular. In the first half year, over 20,000 models were sold in Japan alone, despite the steep pricing.
Round shapes, expressive eyes, complex movements. This isn't meant to be a toy, but a viable alternative to a pet.
I got a girl, you my side chick. I call you my girl, never mind me. Best of both worlds.
Give me ketchup,
I got a crazy love, crazy love for you. And baby, all this love, all this love for you.
If she live in Lekki phase one, tattoo on her leg and her back. Say she never care about love. Every day and night on her Snapchat.
This is Capital Radio.
606 Music. Shorty gave me then she call me red and sleeping with a girl next door. And when she see me, she says she no go mind. Boy, would you give me some, give me some more? Shorty gave me then she call me red and sleeping with a girl next door. And when she came, she says she no go mind. Boy, would you give me some, give me some? Shorty wanna rock, shorty wanna Shorty said, ketchup, make you give me back shot. Shorty wanna rock, shorty wanna Pam panam pananam pam pam panana pam panam pam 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 panana pam panam pananam pam pam panana pam panam pam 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 panana pam panam pananam pam pam panana pam panam pam. Shorty gave me then she call me red and sleeping with a girl next door. And when she see me, she says she no go mind. Boy, would you give me some? Give me some more. Shorty gave me then she call me red and sleeping with a girl next door. And when she came, she says she no go mind. Boy, would you give me some? She said she wanna bounce to the naira and the dollar and the pounds. See, she said she wanna bounce to the naira and the dollar and the pounds. See, this girl, no, they use me ton ton because I like a picky bum bum. This girl, no, they use me ton ton. She said she wanna give me some. This girl, they never trouble no one. 'Cause if you trouble this girl, huh. Shorty gave me then she call me red and sleeping with a girl next door. And when she see me, she says she no go mind. Boy, would you give me some? Give me some more. Shorty gave me then she call me red and sleeping with a girl next door. And when she came, she says she no go mind. Boy, would you give me some? Give me some. So we start to pam pam banana pam panam banana pam pam banana pam panam pam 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 banana pam panam banana pam pam banana pam panam pam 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 banana pam panam banana pam pam banana pam panam pam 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 banana pam panam banana pam pam banana pam panam. Shorty wanna rock, shorty wanna Catch up, make you give me back shot. Shorty wanna rock, shorty wanna Catch up, make you give me back a yacht. Shorty gave me then she call me red and sleeping with a girl next door. And when she see me, she says she no go mind. Boy, would you give me some? Give me some more. Shorty gave me then she call me red and sleeping with a girl next door. And when she came, she says she no go mind. Boy, would you give me some? Give me some more.
Capital Radio, the listener's pride.
I don't get a lot, God the way. And I don't pay my rent, God the way. There be one for my hand, but God the way. There be one keep my joy, but God the way. I say anything I do, na God the way. No, na God the way. No, na God the way, no. Anything I do, na God the way. No, na God the way. No, na God the way, no. I don't change my name to God the way. I no more, I don't buy motor, God the way. They say my market no go sell, but God the way. And then me say I no go blow, but God the way. Them my brother, let them try their luck, my God go win. No, my God go win. No, my Lord go win, no. Anything I do, na God the win. No, na God the win. No, na God the win, no. As you don't pass exam, now God the win. And then be say you no go pass, but God the win. You wake up, see today last song, now God the